Hello guys, welcome back to our YouTube channel.
To our YouTube channel and Doreen Mwende, Riaga mwenyewe manze.
This is a guy Doreen Mwende together with yeah, as you can see, we are in another environment.
Yeah, very cool environment, kila kitu iko tu cool manze. Shida sitting room ni kadogo. Wewe unaonaje?
We'll manage.
We will manage. Hakuna mkid, hatuna mkid bado. Sio but ana come through.
Yeah, for now we will manage.
Ana come through.
Yeah.
So guys manze, vile mnaona hapa hivi, it is early in the morning manze.
Asubuhi asubuhi.
Ni asubuhi asubuhi.
Very, but si mapema saa 4.
Ni saa 4. Ni saa 4.
Yeah, it's not that early. Yeah.
But if the first thing we will want to do manze ni ku thank God, si ndio?
Yeah, we thank God for this far.
But then God, yeah, God ametutoa far sana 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 as a family. God amenitoa far, God ametoa wife wangu far. Kwani aje wewe? Baby girl amekutoa far kabisa.
Kwanza mi amenitoa far so far, yeah. Ile kabisa, but we appreciate, we thank God for everything. Yeah, and also our fans for the support, for the prayers, for everything in general. Yeah.
So guys manze, the reason try to hapa hivi leo manze, siwaambie mama, siwaambie,
So ambie, so you know the reason why we are here.
siwaambie bedhe. My wife was sharing with me a certain story hapa hivi, nikasema why can't I let my fans also to listen to, si ndio?
Yeah.
At least wasikie, cause most of the time manze, mnaonanga hizi drama zenye zinafanyikanga kwangu, their main cause ni sister yako, si ndio?
I say half of it.
Yeah, the big portion of it inakuanga ni sister yako.
Yes, she has participated in it.
Yeah.
Yeah.
So mbona inafanyikanga hivyo babe?
Sami, I don't know. Sijui mbona amekuwa hivyo. And the worst thing is that hata after hii story yote ya kupotea nini nini, there's no even my mom, my dad, no one in our family was concerned. Hakuna mtu hata alikuwa anapiga kuulizia bwanangu, mtoto mmepata msichana, msichana ako aje, nini, where is she, is she safe? Uliwaambia nilikuwa nimepotea?
Yeah, niliwaambia actually, but umejua hata tangu niwaambie, hata there is no one who has shown any concern about you totally, totally hakuna babe.
Sasa after uliwaambia nilipotea, walikwambia?
So they walisema tu the first day walisema tu okay, amepotea, mtu mkubwa hawezi potea, atarudi tu.
Oh, uliwaambia nilikuwa nimekidnapiwa?
Yeah, niliwaambia cause nilisema it is kind of a kidnapping, but nobody seemed to be concerned. And in fact they were telling me kama amepotea si Fei yuko.
Wow. Sami, my question is, saa kama walikuwa wanajua nimepotea, up to now hawajaipiga simu kuuliza Doreen alipatikana, mnajua ako wapi, mnajua anaendelea aje? Like no one has shown concern. No one. Hata mama Riaga kwa at least anapiga. Hata time nilipotea at least alionyesha concern, where is she, what is she doing, ako sawa.
In fact she was really praying for you. Na yeye ndiye aliniahidi utarudi before weekend, na ilifanyika hivyo imagine. Ilifanyika hivyo.
Yeah, saa huyo ni mtu at least unaona anaonyesha concern, but saa my parents, they're not showing any concern, wao wako tu. Hakuna mtu anapiga kuulizia msichana ako aje, msichana ako wapi, mlimpata, hamkupata. Actually hata after nimepatikana hatukuwapigia kuambia nimepatikana. Juu after ameniambia eti oh, aliwaambia nimepotea na wakasema mimi ni mtu mkubwa, mtu mkubwa hawezi potea. Sasa ni wenye wanakidnapianga mtu mkubwa mkubwa, their parents don't show concern.
Hata sijui, I don't even understand, imagine. I don't even understand. So sijui mbona.
So wow, it's kinda like wanataka uoe Fei ama.
Yeah, ni kama that is the big thing yenye naonanga hapa hivi. Because they are always fighting for Fei. Kwanza Fei akikuja, time alikuwa anakujanga kwangu, they were really supporting that. Unaona? So unaona hata vile dad wako alikam, hakuwa na hata ana show any concern babe.
Sasa kama wao wanataka uoe Fei na ushanioa, si watafutie Fei bwana mwingine.
Ama wanadhani uko na pesa.
Sijui. Sijui actually.
Si anaweza kuwa anadhani uko na pesa ndo wanataka uoe Fei.
Mm.
Secondly, si Fei ako shule. Hmm?
Sijui babe. Sijui shida yao ni nini. Actually sijui. But mi si nilikwambia we ni wangu. No matter what. No matter what.
No matter what.
But then no matter everything yenye tunapitia, siwezi nikakuacha. I cannot do that.
Ah, hiyo story yao inanipea stress to be honest. Inani turn down kabisa emotionally. But tutamanage tu. They are my parents. Siwezi watupa eti juu nini nini ama nini. Even if they are not showing concern, they are still my parents. So, I don't know what to say. Niseme nini babe?
But babe, ona ona, who is God? Naona kila kitu inafanyika tu. Kila kitu inafanyika tu poa, si ndio?
Yeah, everything inaendelea poa.
Yeah, kila kitu inafanyika poa. But then mi kitu nasemanga, kama God ametangulia kwa kila jambo, hata nini ifanyike, hiyo kitu haiwezi ikarudi nyuma, si ndio?
Yeah.
Yeah, and by the way guys, mi kitu nafanyanga daily manze, every morning ni kuomba, si ndio? Yeah, by the way tunaombanga daily.
Yeah.
That is like our daily bread siku hizi. 'Cause tuli realize tuko na a lot of enemies, si ndio? Na enemies wetu tulikam kurealize hata hawatoki mbali, ni watu tuko close to sana.
Enemies, yeah. Yeah.
Yeah, by the way there is this fight yenye nimekuwa nikipigania ya huyu mtoi mwenye anaitwa Fei. Si ndio mama? Yeah.
Fei mgini.
Huyu Fei tu wenyu.
Hmm?
'Cause huyu ni mtu anatakanga kukuharibia tu life most of the time.
Yeah, and my marriage.
Yeah, and your marriage. But who is God? God is going to protect us through, si ndio?
Yeah. It's going to be with us.
Yeah, God is going to bless us, but
Our fans too, I can say even if my family don't support me, I have another family, big family.
mm,
That's are my fans wananisupport sana in everything.
mm, mm,
Yani, to me, I'm like their daughters, their sisters, their little brothers and sisters.
mm.
Sisters, yeah. So I appreciate them.
You also have me, si ndio?
Yeah, and I also have you, a very supportive husband.
Mm. A very supportive husband by the way.
Yeah. Yeah, so hata kama I'm feeling bad, not that bad.
Mm,
Juu niko na watu at least wananisupport, wanani encourage in everything.
mm, mm. Na condition yako sahii iko aje babe? Because uliniambia una feel uko mgonjwa kidogo. Sahii condition yako iko aje?
Not good but better. Si unaona bado sijarudi na ile mood yangu.
Mm,
But at least I'm doing fine.
mm,
I'm okay. Siwezi sema sahi niko vibaya vile.
mm.
But I'm doing fine. Niko tu, niko poa. Bado sijarudi ile poa kabisa.
Yeah, doing but nitaendelea kukuombea, tutaendelea kuomba pamoja, si ndio?
Yeah. Mm.
Hadi ukuwe tu fine kabisa kabisa, si ndio?
Yeah.
Yeah, by the way, most of the people wanaulizanga babe, mi naona mtu ana come through.
Tutajua.
Tutajua,
Tutajua kama ni ukweli ama si ukweli very soon.
tutajua, tutajua.
Mm.
But tushatoka ushago guys. Most of the people walikuwa wanasema tukae ushago.
Yeah. Okay, tuwezi guys, hatuwezi kaa ushago.
Yeah, but then tulienda tu at least tupumzishe akili. 'Cause mi pia si lazima umejua na lazima niende job. Lazima niende job, lazima wewe pia uende job.
Yeah.
Actually tunaanza job kesho. Na kila kitu itakuwa tu sawa, si ndio?
Job yangu si nilichukua leave.
Hmm? Wewe ulichukua leave.
Nilichukua leave. Mm.
Yeah, ina shida. So guys manze, thank you always for praying for this family manze. We still need you by the to those people wenye walikuwa wanasema tuende kwa pastor. First of all, we want to bring pastor hapa tuombe, si ndio? To bless this house, tusikuwe na dramas mingi.
Mm. The drama be there, yeah.
Yeah, tusikuwe na dramas mingi na fake friends. But they fake friends, bye bye. But they fake friends, tuambie tu bye bye, si ndio?
Bye bye, fake friends. Yeah.
Na hapa place tuko hata tutaki mtu ajue. Maybe my brother, my mom.
Yeah. Yeah, na our little friends.
Yeah, na Ma friends wetu tu tudogo tudogo tu.
But
Tudogo tu, si ndio?
Yeah, but si sana sana.
Si sana sana. So guys manze, me I'm just happy. I'm very happy by the way. Kuna watu walikuwa wanasema niachane na ile story, hiyo story nimeachana nayo kabisa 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 kabisa. Sitaki drama in my house, no? Yeah, by the way, hiyo story nimeachana nayo kabisa. Right now it is me to yeah, about our life, about our future manze.
We are focusing about our life, our future.
Me, my wife and the third person coming, or the first person, the third person, si ndio? Mwenye ataongezeka.
Whatever.
Yeah, mwenye ataongezeka.
Mwenye ataongezeka ku join the big family.
Yeah, kujoin the big family by the way. So guys, just keep on praying for us manze. Our security matters a lot.
But hapa tuko ni place imejificha. It's not,
Imejificha and then hapa hivi it is so much secure. Na sasa hii tutafanya fanya kazi tu ya kila time kuhama, kila time kuhama.
yeah. See at anytime soon.
Yeah, sasa hii hatutahama anytime soon na tuta cut off all the dramas and everything.
Juu tutakata all the dramas. Yeah.
So no.
So hapa tutakaa na ni place cool, ni place imejificha. It's a good place.
It is a good place. So guys, the best thing yenye unaweza fanya manze, subscribe, like, share and comment. You know?
Yeah.
Yeah, it is your girl here, Doreen Mwende
Doreen Mwende.
and your boy here, Riaga. But watu hawajuangi jina yangu full, wanajuanga tu Riaga.
Riaga nani? Riaga.
Yeah. Na kama mtu anajua jina
Wenye wanamtumianga ka kitu wanajua jina yake.
na kama wanajua jina yangu full, hebu watataga hapo tu kwa comment section.
Eh? Comment section.
Wajue, waseme unaitwa Riaga.